Shalom shalom, ndugu mtazamaji, ni matumaini yangu kabisa utakuwa ni mzima wa afya. Leo ninataka kuzungumza kuhusiana na habari ya nguvu iliyo katika jina. Haleluya, nguvu iliyo katika jina. Watu wengi wanaopatia watoto wao majina lakini hawajui maana yake ni nini. Maana kila jina unalompatia mtoto wako huwa nyuma yake linakuwa lina maana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini Ibrahimu Mungu anambadilisha jina? Mara ya kwanza Ibrahimu aliitwa Abraham, lakini akaja kumpatia jina jingine akamuita Ibrahimu. Mara ya kwanza tena pia tukiangalia mke wake na Ibrahim aliitwa Sarai, lakini kwa nini Mungu anamuita Sara? Haleluya. Kuna kitu ambacho kimejificha hapa, ninaomba tukitazame kidogo. Haleluya. Kwenye jina kunakuwa kuna kitu ambacho kinachosukuma yule mtu awe jinsi sawasawa na jina lake lilivyo. Tukisoma kuhusiana na habari za Nabali, maandiko yanasema kwamba Nabali ni upumbavu, sawasawa na jina lake alivyo ndivyo na yeye alivyo. Sawasawa jina lake lilivyo ndivyo na yeye alivyo. Kwa hiyo sasa basi, unapokuwa unampatia mtoto wako jina, jua kabisa unampatia jina limetoka wapi. Jua kabisa hilo jina, je, ni Mungu amekupa au je, ni wewe mwenyewe tu umependezwa jinsi ambavyo unaweza kulitamka lile jina lina sound vizuri midomoni mwako au lina maana gani? Kwa hiyo chunga sana unapokuwa unampatia mtoto wako jina. Jina lina maana kubwa sana. Maandiko yanatuambia kwamba lipo jina lipitalo majina yote, na jina hilo ni jina la Yesu Kristo. Haleluya! Kuna nini kwenye jina la Yesu Kristo? Kuna nini kwenye jina lako? Kuna wakati mwingine unaweza ukawa umepewa jina, lakini lile jina ni umasikini kwa maana ya kiroho. Lile jina unaweza ukawa umepewa ni upumbavu kwa maana ya kiroho, kama tunavyoona Nabali. Nabali, ukisoma habari katika Samueli iliweza kumzungumzia kwamba Abigaili alikuwa ni mtu mwenye akili nzuri, mke wake, lakini yeye alikuwa ni mpumbavu sawa sawa na jina lake lilivyo. Kumbe upumbavu haukutokana na nini? Haukutoka kwenye yeye jinsi alivyo, umetoka kwenye jina. Kwa hiyo alipewa jina sawa sawa na upumbavu wake jinsi alivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kuna maana kubwa sana katika jina lolote unalopewa wewe au jina lolote wazazi wako walilokupatia. Ipo nguvu kubwa sana kwenye jina. Kwa nini Yakobo Mungu anamuita Israel? Na kwa nini baada ya pale tu kubadilishiwa jina tu maisha yake yakabadilika? Kwa nini tunaona Ibrahim baada ya kubadilishiwa jina lake maisha yake yakabadilika? Kumbe kuna siri kwenye jina, na mtu anayeweza kumpatia jina, anayeweza kukupatia jina, lazima umuombe Mungu akupe jina na kukupatia watoto wako. Usije ukawapatia watoto wako majina ikawa ni laana. Tukawa tunaendelea kuvunja laana kila siku kwenye maisha yetu, lakini laana ziondoke. Kumbe laana zimewekwa kwenye majina yetu. Haleluya! Unapotaka kumpatia mwanao jina, muombe Mungu akupe jina. Tazama, malaika wa Bwana anamtokea Mariamu, anamwambia kwamba umepokea ujauzito kwa nguvu ya Roho Mtakatifu, na mtoto atakayezaliwa huyo atakuwa ni mtakatifu, na utamuita jina lake nani? Emmanuel. Jina lake nani? Yesu Kristo. Jina lake nani? Mungu pamoja nasi. Umeona sasa kitu kinachotokea? Utamuita fulani. Haleluya. Kwa hiyo sasa ile nguvu iliyokuwa katika jina ndiyo inayoweza kudrive maisha yetu, ndiyo inayoweza kuendesha maisha yetu. Nguvu iliyo katika jina, nguvu ya jina huwa ina uwezo wa kuharibu maisha, nguvu ya jina. Kwa hiyo be very careful na unapompatia mwanao jina. Bwana Yesu asifiwe sana.